Mengi, vijana wana maswali mengi, lakini yapo matukio yanatokea kwenye jamii, ukijaribu kujiuliza unashindwa kuelewa kwa nini haya yanatokea na wanaoyafanya ni wanadamu. Lakini pia baada ya kuwa mbunge, sisi wabunge kwa kawaida watu huwa wanafikiri sisi ni kila kitu. Yaani anapokuja kwako anakuja kwa 100% akijua ninakwenda kutatua changamoto yangu, iwe ya ndoa, bila kufanyia assessment wewe ya kwako kama ipo au haipo. Akiwa anaumwa anakuja na tatizo lake, kama daktari utamtibu. Akiwa na tatizo la kiuchumi atakuja kwake akijua kabisa wewe ni benki utamsupply. Yaani anakuja akiwa na matumaini yote kwamba pale ninakwenda kutatuliwa tatizo langu, lakini akitaka ushauri anakuja. Kwa hiyo ile inakupelekea sasa kujiuliza kama mwakilishi wa wananchi, hivi ninatoa msaada gani kwa nafasi hii ambayo nimeaminiwa kwa kiasi kikubwa namna hii? Na inakupa nafasi sasa ya kutafuta namna gani unatatua yale matatizo. Ikanipelekea kujua kwamba lipo tatizo kubwa la afya ya akili miongoni mwa jamii yetu, na nikaanza kujifunza afya ya akili ni nini. Nikasoma ile maana ya WHO walioitoa kwamba mtu yote ambaye ili umjue kwamba ana afya nzuri ya akili, kwanza awe na uwezo wa kujitambua mwenyewe, lakini awe na uwezo wa kukabiliana na changamoto za kawaida, awe na uwezo wa kuzalisha, sio tu kuzalisha, lakini pia azalishe kwa faida, lakini awe na uwezo pia wa kutoa mchango kwenye jamii yake. Nikachukua sasa ile ninaileta kwenye jamii yangu ya Tanzania. Hivi tunajitambua kweli kwamba sisi ni binadamu wenye utashi? Kwa sababu tutajulikanaje? Utatambulikaje kwamba unajitambua? Kwa namna ambavyo unafanya matendo yako ndio yatadhihirisha unafikiri nini, unahisi nini, kwa sababu ndio itakupelekea wewe kutenda. Sasa nikawa najiuliza, mimi ni mbunge wa jimbo la Iringa mjini, tuna changamoto kubwa sana ya ukatili kwa watoto. Watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa, lakini unamkuta mtu mzima amekwenda kumbaka mtoto wa miezi 6, wa mwaka mmoja. Tulikuwa na kesi juzi, mtoto mmoja wa miaka 13 amebaka wenzie 17. Sasa najiuliza, ule ubinadamu, huyu ni binadamu? Yaani anawezaje kufanya kitu kama hiki? Mtu mzima, yule ni mtoto, okay, tunasema huyu ni mtoto, lakini hawa watu wazima, anayekwenda kufanya ubakaji wa namna ile kwa mtoto anajitambua kama binadamu? Solution ikarudi kwamba huyu inawezekana ana tatizo la afya ya akili. Lakini matukio yale yamekuwa yakitokea sana miongoni mwetu, na utafiti unaonyesha kwamba watoto wengi wanabakwa wakiwa majumbani, chini ya watu ambao wanawategemea kwamba wangewalinda, ndio ambao hawaoni umuhimu wa kuwalinda. Wanabakwa na kaka zao. Kwa mfano, mtoto aliyobakwa wenzie 17, yeye mwenyewe anasema tayari alibakwa akiwa nasari na kaka wa rafiki yake ambaye alikuwa anasoma chuo kikuu. Nikajiuliza sana vitu vingine mpaka unafikia unajiuliza mpaka unalia. Sasa ile ikanipelekea kuanza kusoma kwa kina sana masuala ya afya ya akili. Lakini nikajiuliza kama mtu mwenye afya ya akili anaonekana kwa uzalishaji na kuzalisha kwenye faida. Nikajaribu kujiuliza, hivi serikali imetumia gharama ngapi kusaidia watu kiuchumi, kuanzisha skimu mbalimbali, kwa mfano za kukopeshana, kwa mfano uanzishaji wa SACCOS, uanzishaji wa vikundi vya kuweka na kukopa, uanzishaji wa ile mikopo ya kwenye halmashauri, mabenki yanatoa fedha ngapi kuhakikisha kwamba watu wazalishe ili wajiinue kiuchumi. Lakini sasa hivi tumeanza kuwa na stress kubwa ya watu kuzidiwa na mikopo. Nikajiuliza, kama sisi ni binadamu wa kawaida kweli, tumewekewa fursa zote hizi, lakini bado hazitusaidii kutatua changamoto zetu za umaskini, kuna tatizo mahali fulani, na tatizo hilo liko kwenye afya ya akili, kwa sababu huyu mtu anashindwa kuzalisha kwa faida, na ndio maana anakopa huku, anakopa huku, anakopa huku, mwisho wa siku anapata stress ambayo inampelekea sasa ile stress isipotibiwa sasa kwa kwenda kuelimishwa na watu wengine akajua jinsi ya kupambana, inampelekea moja kwa moja sasa kupata ugonjwa wa akili wenyewe. Sasa labda mtu awe sasa ni mgonjwa kabisa wa akili. Kwa hiyo nikaona kuna umuhimu mkubwa wa kuisitua serikali na kuona namna gani wanatusaidia kuhakikisha tunaweka nguvu kubwa huku.
Hii itatusaidia hata zile initiatives zetu za kupambana na umaskini zitafanikiwa, kwa sababu watu tayari watakuwa na productive mind. Tatizo la Afrika kutoendelea au umaskini sio kwa sababu hatuna wawekezaji wa kutosha, ni kwa sababu hatuzalishi kwa kiwango tunachotakiwa kuzalisha. Na ndio maana hata kukua kwa taifa lolote kama ni maskini au tajiri linapimwa kwa growth productivity yake, watu wanazalishaji. Sasa na ndio hiyo ni sifa mojawapo ya kumjua mtu mwenye afya ya akili kwamba anaweza kuzalisha vizuri. Kama hawezi kuzalisha, maana tayari katika mchakato wake wa afya kule kwenye fikra zake kuna tatizo linalomsababisha ashindwe kuzalisha kwa faida.